Seyfullah Online TV, elimika, badilika.
Hapo mtaani kwenu kama kuna wachawi, mume wa wachawi nipo Dodoma. Wewe ni comment hapo, wapi unasema nifike hapa Dodoma kunasifika uchawi? Hapo Dodoma, hapo mtaani kwako kama kuna mchawi, mimi ndiyo mume wa wachawi. Kama unaona rahisi kuyasema haya, chukua media kama hizi, waambie wachawi nyie ni wake zangu, alafu tuangalie kama utaamka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu ikhwani mnaonitizama, naitwa Sheikh Sharif Dausi Al-Qadri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote. Nipo hapa katika ardhi ya Dodoma. Hii ni habari njema kwa wakazi wote wa ardhi hii ya Dodoma. Tumekuja kumsapoti ndugu yetu Bwana Muhia katika tamasha la usiku wa amani. Subhanallah, amani ambayo ni kila kitu katika maisha yetu. Ni kuanzia majira ya saa 1 jioni mpaka saa 5 usiku katika ukumbi wa vijana, wakina baba, wakina mama. Njoo upendeze, njoo kimtume mtume, njoo usikilize sauti mbalimbali bayati. Mimi ni mlevi sana wa bayati, lakini sika ya sauti mbalimbali. Njooni, haya masala tunatakiwa sisi Waislamu tuyape kipaumbele. Sio tunakwenda vidimbwi, sio tunakwenda pale ambapo tunakwenda inakuwa ni sababu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja katika tamasha kama hili, elewa kwamba kuna fadhila utazipata, kwa sababu ataswaliwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ataimbiwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujeni kwa wingi sana, tujeni tujaze ukumbi huo wa vijana, lakini pia tutakuwa tuna dua maalum. Hii dua ni kwa ajili ya kuombea taifa letu amani. Amani hii tuliyokuwa nayo ni amani ambayo pia imesababisha hizi media, vyombo vya habari hivi kuweza kuwepo hapa. Tutaiombea nchi yetu amani, tutamwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Wale wote wanaomsema vibaya, wanaomkusudia ubaya, basi Allah yeye ni hakimu, awape la kuwapa. Lakini pia tutaombea viongozi wetu wote na jiji hili la Dodoma tutaliombea dua, Mungu aendelee kulibarikia kheri na baraka biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaomba dua kwa watu wote waliokuwa na shida, waliokuwa na changamoto, tuombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mashekhe mbalimbali watakuwepo, viongozi wa kiserikali watakuwepo, shekhe wetu kipenzi chetu, marabu wetu, shekhe wa mkoa huu wa Dodoma atakuwepo, lakini pia mashekhe wa kata, wa wilaya mbalimbali watakuwepo, lakini pia viongozi wetu wa kiserikali hapa tunamkusudia ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, na yeye atakuwepo, ambaye ndiye atakuwa ni mgeni wetu rasmi katika jambo letu hili. Mungu atujalie kheri na Mungu atujalie baraka, mkono kwa mkono hadi peponi. Wewe ambao una changamoto, twakujuza, twakwambia kwamba hapo ulipo sipo unapostahili kuwepo.
Allah.
Katika kuomba Allah, katika kumwomba Allah, jambo la kwanza Allah anahitaji sana kuombwa. Lakini jambo la pili, kinyume chake, Allah anakasirika unapochukua shida zako ukamwelekeza sio kuwa Allah.
La ilaha illa.
Allahu Karib, Allahul Mujib. Wewe ambao umeteseka miaka mingi, una huzuni, una mtihani, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Ya Rabb.
Hata wale waliokuwa na vilio Allah aliwafuta machozi. Hata juzi tuliwahi kusema katika media kama hizi kwamba leo kuna kina mama wanateseka, kuna kina baba wanateseka, watu wamekosa protection, kila walifanyalo haliwi. Rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ndiyo ibada, dua ni ibada, dua ndiyo saraha yetu sisi kama waumini. Tuna haki sisi ya kumlilia Allah ambaye Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil, ambaye bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim.
Ni'mal wakil. Shay'un fil ardi wa fis samai wa
Allahu karib, Allahul mujib. Njoo kesho tuseme na Allah. Tutazitoa dakika zaidi ya 30 kwa ajili ya kusema, kwa ajili ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi watu wa twarika sio watu wa kusema wala sio watu wa maneno, ila sisi ni watu wa dua. Tunaamini inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ni maneno yake haya. Sema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapa mimi ndipo ninapopataka kwamba lazima tumuombe Allah, lazima tumlilie Allah. Haya maisha ya dunia haya, hata Sheikh Muhia ulisoma katika Qur'an, katika swala uliposwalisha katika raka ya pili ulisoma nadhani suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la, ukaja kupiga kule bal tu'thiruna alhayata ad-dunya.
Ala. Allah. Hayata dunya.
Sikiliza vitu wewe, Allah anasema katika suratul A'la sabbi isma rabbikal a'la, Allah akaja kusema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya.
Naam. Hayata dunya.
Mna nini katika kuyapenda maisha ya dunia? Watu leo wameishika dunia, life is too short. Lakini Allah akaja kutusemeza ndani ya Qur'ani tena, wamal hayata dunya illa mataul ghurur. Hayakuwa maisha ya dunia. Chukua vitu fadhakili wewe. Hayakuwa maisha ya dunia, bali maisha ya dunia ni mpito. Kwa hiyo ile suratul A'la ulipoipiga ile sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fa'ada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan a'wa. Subhanallah. Na Mungu akamwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakufunza wewe Muhammad na hautosahau. Subhanallah. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khalqi kulli. Maulaya salli wa sallim daiman abadan. Tukutane siku ya kesho tarehe 20. Tukutane siku ya kesho. Wewe kama una YouTube ingia pale, andika Fadhakir, andika hapa Saifullah, upanga wa Allah huyu. Hawa wote kesho watakuwepo. Kesho njooni kwa wingi, mfanye vita, tuoneshe watu ulimwengu kwamba ulimwengu unahitaji sasa umrudie Allah. Lazima watu siku ya kesho tujaze ukumbi wa vijana, tulie na Allah, tuseme na Allah, tumuombe sana Allah. Allahu Karib, Allahul Mujib. Na pia nimshukuru shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma katika hutuba yetu ya leo ambayo ilikuwa imejawa motivation. Mnaita nini wazungu? Motivate. Yaani ameweza kutumotivate kwamba changamoto ni fursa. Hiyo nimechukua leo. Changamoto jamanini ni fursa. Kwa hiyo unapitia katika dhiki, unapitia katika mitihani mbalimbali, basi kesho tenga muda wako, njoo usikilize nasaha. Tutakuwa tuna mawaidha, tutakuwa tuna burudani za kasaida, lakini pia tutakuwa tuna dua. Haya mambo matatu, nasaha zitakuwepo, burudani za kasida zitakuwepo, dua zitakuwepo. Sasa katika haya matatu ukose hata moja. Kasida zimebeba ujumbe. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mungu awafikishe Fadhakir TV, Firdaus TV, Saifullah TV, lakini Ga TV. Mwenyezi Mungu awabarikini kila la kheri. Langu jina ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi. Hapo mtaani kwenu kama kuna wachawi, mume wa wachawi nipo Dodoma. Wewe ni comment hapo, wapi unasema nifike hapa Dodoma kunasifika uchawi? Hapo Dodoma, hapo mtaani kwako kama kuna mchawi, mimi ndiyo mume wa wachawi. Kama unaona rahisi kuyasema haya, chukua media kama hizi, waambie wachawi nyie ni wake zangu, alafu tuangalie kama utaamka. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.